Lavine Healing Movie CJ. UFDI ni muungano wa watengeneza filamu kutoka pande zote za dunia. Kaka, dada, njoo, mama, baba, njoo, tambua kipaji chako na tengeneza dunia yako.
Nakufa. Ai! Ai! Ai, akiyo tumbo. Nakufa. Ai! Mungu wangu nisaidia. Lavine.
Lavine and Lavia.
Mdogo wangu, leo nimeamua nikulete hapa kwenye shamba yangu ya mpya ili nikuonyeshe kitu ambacho wewe ulikuwa ukifikirii. Unanielewa vizuri? Tazama kuanzia kule, zungusha macho nyuma. Unaona? Heka na heka nimenunua hii shamba. Lakini nikasema hivi, Rasta, wewe ni mdogo wangu. Na vile wewe ni mdogo wangu, siwezi nikakubali ulivyopata tatizo ya kubebesha mimba msichana, kesho ukose sehemu ya kuishi. Nikasema nitakukatia meta 10 hata 15 20 nikupe, sawa? Uweze kuweka nyumba, uchukue yule msichana uliyebebesha mimba uishi na yeye hapa.
Mgani huyo?
Unauliza msichana mgani? Wewe hujui msichana ambaye umebebesha mimba?
Sitaki mambo yake.
Wewe Rasta una matatizo gani?
Sijakataa utanigawia lakini sitaki.
Kubali kwamba mtoto ni wako na msichana umuowe, uishi na yeye, usiniaibishe mimi. Mimi ni mheshimiwa, nina watu wengi wananiheshimu. Mimi nitakusaidia, nitakusupport. Sawa? Wache kuwekaweka mandevu hapo kama mbuzi na unavaa makoti kwa jua ni kama unachunga ng'ombe.
Sio mimi simtaki mimi.
Nisikie.
Hiyo mambo yake mimi nilimaliza.
Humtaki?
Simtaki hata.
Na hiyo mimba ulimubebesha?
Sitaki.
Wewe si ulimwekelea mimba?
Nitafanyaje?
Msichana watu, wewe unataka kwenda jela kufungwa?
Nifungwe juu ya nini?
Wewe. Yule si msichana wa shule? Ama unachukulia mambo kikawaida? Rasta, kuanzia sasa mimi naweza nikakuachilia kila wakafanya chochote wanachotaka. Unanielewa vizuri? Mimi sijabebesha mimba msichana, lakini naangalia anavyohangaika mimi kumsupport, kumsaidia yule mwanamke. Ni kama unafikiri ni mtoto wangu? Ndiyo, ni damu yetu, lakini Rasta wewe ndio unapaswa ushiriki, wewe ndio baba yake. Unanielewa vizuri?
Mtoto tutaangalia.
Mtoto tutaangalia. Wewe kuna akili kidogo ambayo imecheza. Kazi yako ni kubebesha mimba wasichana na kuwakimbia.
Si ulinifukuza kwako. Ningeendelea aje?
Nilikufukuza lakini bado nakufuatilia. Nataka wewe kesho uwe na maisha mazuri. Kubali huyu msichana umuoe, mtoto ni wako, damu ni yetu. Umenisikia?
Mtoto ni wangu lakini mambo yake mimi sitaki.
Kwa hiyo unatakaje? Iweje? Tufanye nini?
Nisaidie.
Aha.
Haya ni shamba. Niko sawa. Hii ingine.
Naona hauko sawa. Pumbavu sana wewe. Wacha tu niseme kwamba Bwana Yesu asifiwe. Kwani nyinyi si wa Kristo? Si mmeokoka? Nyinyi ni watu mmeokoka jamani. Mnachelewa kusema amen. Amen. Mkristo anaposikia Bwana Yesu asifiwe, hawezi kuchelewa kujibu amen, kwa sababu Mungu ndiyo kila kitu. Mungu ndiyo anatuongoza, Mungu ndiyo anafanya tunalala na kuamka. Tunapata chakula, tunakula usiku na mchana, tunatembea tukiwa hai. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wow. Oh, sasa nafikiri hapa katoto ketu katapata kuenjoy. Si ndio Lavine? Ama unasemaje? Lavia, pole sana mamangu, pole. Pole. Ila Mungu ni mwema.
Mungu anajua vile anafurahisha watu wake, kwa sababu ulivyonielezea kama kuna ndoto uliipata na ukawa unaona mtu kama mimi kwa ndoto, ili nishangaza sana. Hata sijaamini vile Mungu anatenda mambo yake. Na tukajikuta tayari tumekuwa familia moja. Mimi nishukuru kwanza kuwakuta mkiwa mko salama, Lavine pamoja na Lavia, na pia nishukuru Mungu kwa kuweza kusimama na Lavia kipindi ambacho alitaka ajitoe uhai. Lavia, hata kama unapitia changamoto gani, kujiua sio solution. Unaweza ukajiua, lakini ni dhambi. Unakuwa umefanya dhambi mbaya ya kujiua, ya kujinyang'anya maisha wakati kifo chako bado. Kwa hiyo Mungu amesimama na wewe na unaona tumekushughulikia na umeweza kupona. Mimi nashukuru sana Mungu kwa kuwa hata mtoto yuko salama, hakupata tatizo lolote. Hivyo basi, nimesema niweze kupita hapa kidogo kwa sababu kuna zawadi nilionayo hapa. Nimeleta nguo za huyo mtoto ambaye atakayezaliwa. Kuna kila kitu ambacho kinahusu mzazi ambaye anakaribia kujifungua. Na siwezi nikasema ni zawadi tu peke yake, lakini nimelichukulia kama jukumu langu, kwa sababu kuanzia mdogo wangu alipojikana mimba, basi mimi nilikaa na mke wangu tukazungumza, tukaonelea ni vema tuweze kuwasaidia, especially Lavia ambaye kwa sasa ni mjamzito. Hatuwezi kumtelekeza na kumtupilia mbali kwa sababu ni damu yetu bado. Ukiangalia pia Rasta huyu ambaye amemwekelea mimba ni mdogo wangu mimi. Na mimi kama daktari, mtu ambaye ninashughulikia maisha ya wagonjwa, siwezi nikaruhusu Lavia uendelee kuteseka na kupata matatizo mbalimbali, na sisi tupo kama familia. Ndio maana leo nimeamua nije na manguo na viatu, kila kitu ambacho mtoto anahitaji kiko humu ndani. Usiwe na shida yoyote, sisi tutakufuatilia kwa karibu. Na Lavine, niseme tu kwamba tumeona ni vema tukamsaidia ili aweze kufungua biashara ile ambayo anayoipenda. Hivyo basi, mimi na mke wangu tumekukabidhi saluni hii ili iweze kuwasaidia wewe na mdogo wako.
Amen.
Amen. Mke wangu sema amen.
Amen. Amen.
Mungu amefanya mambo makubwa. Hallelujah.
Amen.
Lavine, kaa ufikirie ni kitu gani ambacho unaona unaweza kukifanya, kisha mimi na mke wangu tutakaa chini tuone ni jinsi gani tunaweza kukusaidia ili uweze kusimama vizuri. Na Lavia tumeonelea ni kwamba aweze kurudi shule baada ya kujifungua.
Wow, ndarudi shule. We, nakwambia daktari asante sana. Mungu ambaye anaona kirindini ya mioyo yetu na Mungu ambaye anaona ndani kabisa azidi kukuonekania, azidi kukubariki.
Oh, asante sana.
Yaani we, leo narudi shule. Wakati maisha ilikuwa imenichapa mpaka nikaona ni mwisho wangu. Ikabidi tu niende kwa umalaya. Kwa umalaya ndio hiyo nikapatana na Rasta. Rasta naye ni nani? Akaniruka na mimba. Nikabaki na mimba peke yangu. Nikaona maisha sasa ni kujiua tu, hakuna lingine. But we, ona venye Mungu amekuja. Nashukuru sana.
Mungu ni mwema sana.
Ninashukuru sana dokta kwa kusimama na sisi. Vile umekuwa na sisi we, kwa nyakati yenye tuko siku hizi, kupata mwenye ako na roho kama yako si rahisi, ni ngumu sana.
Asante sana.
Lakini ninaomba Mungu ambayo ameingia ndani yako na akakuambia utusaidie na usaidie mdogo wangu. Unaona alikuwa amekunywa sumu, kumaanisha alikuwa amefika mwisho, ilikuwa mwisho yake kabisa. Lakini ona venye Mungu amejitokeza.
Basi Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Mimi naamini tutakuwa pamoja na nyinyi na tutasimama na nyinyi. Kama kuna swali lolote linahusu matibabu, mimi nitashughulikia kuhusu Lavia. Na Lavine, umesikia kama utajiandaa na kile kitu ambacho unaona ni muhimu unaweza kukifanya ili tukufungulie biashara. Mungu awabariki sana. Nafikiri tuko pamoja. Asante.
Lavia mdogo wangu, umeanza kuona mkono wa Mungu katika maisha yetu. Ni kweli hivyo venye unaongea, nimeanza kuona dalili. Kwa sababu yule daktari mwenye alinisaidia pale hosi, hata kama mdogo wake aliniruka, kumbuka nikikwambia yule daktari nilimuona kwa ndoto zangu. Hata wakati nilienda kwao kwa kina Rasta, nilimuona na nikakumbuka ile ndoto. Yule daktari ako na roho safi na mimi naona atatusaidia zaidi. Unaona hadi ameturentia nyumba. We? Na pia nikiunganisha hizo mambo zote na ile ndoto nilipata, naona kweli Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Huyu daktari ndio mdogo wake alikupea mimba. Mdogo wake ndio huyu, hutaki kusikia stori zake. Na daktari amekubali hadi akatupea pesa. Ha? Unaona hadi tumehama hapa. Na kuambia mtoto wetu, zidi kuomba, rudi kwa Mungu, piga magoti, omba Mungu msamaha. Eh? Mungu ni yule Mungu mwenye anasikianga na anatujua, atakusamehea na ukirudi kwa njia zake atazidi kukusaidia. Ndio yale ambao uliona kwa ndoto yatimie kabisa kabisa. Mi mwenyewe nitakuombea, nitakusaidia kuomba. Itabidi nimerudi kwa magoti yangu niombe Mungu msamaha. Kuna hii wimbo yenye napenda sana kuimba, kuna msanii ameimba, inaimba hivi: ukiona niko kwenye shida niombee, ndoa yangu imevunjika, wewe niombee. Hujui kwa maombi yako mimi nitasimama tena, hujui kwa maombi yako nitabarikiwa. Nitakusaidia kuomba. Na nikuulize Lavia, kuhusu baba ya huyo mtoto iko aje? Mnaongea ama kunaendelea aje? Baba ya mtoto? We Lavine, usinitimue wewe. Umenianza, si ndio? Mimi mambo ya Rasta sitaki kusikia, na siku ingine ukiongelelea huyo mwanaume tutakosana na wewe vibaya sana. Chana na mimi. Pole dada, pole. Wacha nikuandalie chakula ukule.
Thamani yako, thamani yako ni kubwa sana kuliko kitu chochote.
Umeniblock. Kwa nini uliniblock? Kila siku simu yangu iko mteja.
Uko na namba yangu?
Namba yako niko. Yaani unaniambia?
Angalia namba yako hapa. Hapa kuna namba yako.
Iko. Leo unaniruka eti unijui kwa sababu niko na mimba.
Ya nani?
Eti ya nani?
Kwanza nasema asante kwa Mungu aliyeniwezesha katika nyakati gumu nilizozipitia. Nashukuru tena Daktari Happy River amekuwa msaada wa kutosha kwangu. Uliponitelekeza na mimba tumboni mpaka nikataka kujiua. Happy River, ndugu yako alisimama nami kwenye shida na raha, na jina la huyu mtoto ni Rivana, kwa sababu yake Happy River. Rasta umeniumiza, Rasta sikutaki tena, Rasta ondoka mbele yangu, tuwahi kupata huyu mtoto kambe. Sikutaki, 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 ondoka machoni mwangu, sikutaki, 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 ondoka machoni mwangu.
Sikutaki tena, Rasta, ondoka mbele yangu, towahi kupata huyu mtoto kame. Sikutaki, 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 ondoka machoni mwangu. Sikutaki, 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 ondoka machoni mwangu.